And this market has 200 stalls. It's built on 1.9 acres. It's a 9-month contract period, and this is the contract sum of it. And you can see the start dates. The two markets, but yeah, this is Ciumbu. The sister market is Kiumbu in Kirinyaga.
Okay.
So this is just the lot. We call it lot one.
Okay.
So this is the site plan, as you can see. This is how we have situated the market. This is the front, the back. As you can see, there's an existing market at the back, but we are
What's going to happen to that place there?
At the back.
Because it looks like it's in front of this.
Yes. So the front of this market is the other side.
But how is that? The front cannot be on the back of the...
Yeah.
I thought the town is this way, the city is this way.
Yeah, but there will be a connection between this one and the existing market. Yes, we shall connect that.
Ujenzi ukiendelea, wafanyikazi wako kazini. Na kulingana na zile zingine tumetizama, kuna social hall ili wenyeji wa Ciumbu wakitaka kuwa na mkutano wa kupanga mambo. Kuna restaurant ili wafanyibiashara wakitaka kupumua na kunywa chai wanapata mahali wanaweza kuketi wakanywa chai na kukula wakiendelea pia. Mheshimiwa Rais akitizama ujenzi na pia utumizi wa chuma. Kuna mjenzi hapa, kuna ustadi kabisa.
Hata nyinyi mpate
Kila mtu apate boma yake, mheshimiwa. Boma iko pande hiyo.
So unataka hata watu wa Ciumbu wapate affordable.
Watu wa Ciumbu wapate affordable.
So nilete affordable hapa.
Kabisa. Rais. Yes.
Lakini kuna wengine wanasema ati wanataka kusimamisha hiyo kazi ya affordable.
Haya, hapana, hapana, hapana.
Ndio niliwaambia akili ndio hawana.
Mheshimiwa Rais, yule mtu ako na akili ambayo kuongelesha na alete yake, kwanza tuanze na yake. Tuanze kwa Mheshimiwa Rais. Haya. Asante.
Basi Mheshimiwa Rais sasa amemaliza ukaguzi wa soko akipeana mwelekeo vile itakavyojengwa na pia akiona ya kwamba inaendelea vile inavyofaa, ili tuweze kumsikiza Rais akituelezea ni yapi ambaye ameleta.